Action. Niba ushaka kwiga indimi, gana Action. Ushaka kuba umusirimu, gana Action.
Salama wanafunzi wa Action College. Je, muko salama? Mambo vipi? Ningependa kuwakaribisha kwenye somo letu ambalo munaliona hapa ubaoni. Somo langu linahusu salamu. Salamu ni kama kusema greetings. Salamu ni kama kusema greetings. Tuna salamu tofauti tofauti katika Kiswahili. Tuna salamu ambazo ni tofauti tofauti. Kuna zile tunazozitumia katika asubuhi. Ninaposema asubuhi ni kusema good morning. Na kuna zile tunazozitumia wakati wa jioni. Ninaposema jioni ni kusema good afternoon. Na kuna zile salamu ambazo tunazitumia wakati wa usiku. Ninaposema usiku, msikilize the night or the evening. Kuna pia zile salamu ambazo tunazitumia katika wakati wowote. Hivi, those are greetings that we use in different situations or in different times of the day. Hebu tutangulie na salamu za asubuhi, yani morning greetings, zile zinazofanana na asubuhi, zile zinazofanana na asubuhi. Kama mnakumbuka, asubuhi ni good morning. Aha, asubuhi ni morning. Zile tunazozitumia katika asubuhi ni kama habari za asubuhi. Tunaposema habari za asubuhi ni kama kusema good morning. Pia kuna salamu ambayo ni kama umeamkaje, umeamkaje, umeamkaje. Ninaposema umeamkaje ni kama kusema how did you wake up? Umeamkaje? Na kumjibu jibu lake ni kama vyema, yani nimeamka vyema, nimeamka vyema. I've waken up very well. I've waken up very well. I'm safe. It's like that. Pia kuna salamu kama sabari khair. Hii ni salamu pia ambayo tunaitumia katika asubuhi na jibu lake ni alkhair. Pia kuna salamu ambazo tunazitumia wakati wa jioni. Wakati wa jioni ni kama kusema ule wakati wa afternoon, the afternoon time. This time we use different kinds of greetings. Na katika Kiswahili kuna salamu ambazo ni tofauti tofauti. Kama vile mnavyoona kuna habari za jioni. Kuna habari za jioni. Yaani kama kusema good afternoon. Kuna salamu za jioni. Pia kuna salamu kama umeshindaje, umeshindaje, umeshindaje. Ninaposema umeshindaje ni kama kusema good afternoon pia, au how have you spent your day? How have you spent your day? Ha? Unajibu vyema au vizuri, vyema au vizuri. Umeshindaje? Vyema au vizuri. Pia kuna salamu kama masali kheri. Unaposema masali kheri lazima jibu liwe alkheri. Pia kuna zile salamu ambazo tunazitumia tukiagana na mtu anapoenda kulala. Ha? Ule wakati wa usiku watu wakienda kitandani, wakienda kusinzia, tunawaaga vipi? Tunasema nini? Tunawaambia nini? Ha? Kama katika Kiingereza, when somebody goes to bed, what do you tell him? Or what do you tell her? Or what do you tell them? Kuna maneno mbalimbali au salamu mbalimbali tunazozitumia tukiagana nao. Salamu ya kwanza au neno la kwanza tunalolitumia ni kama usiku mwema. Usiku mwema, usiku mwema, kama kusema night, nice night na nice night.
Mtu akienda kitandani lazima umwambie usiku mwema. Pia unaweza ukamwambia ulale fofofo, ulale fofo, ulale fofofo, nalo linawezekana. Pia unaweza kumwambia ndoto njema, ndoto njema, ndoto njema. Mtu akikwambia ndoto njema, unamwambia nini? Unamwambia za mafanikio. Ndoto njema za mafanikio. Akikwambia ndoto njema, na wewe lazima useme za mafanikio. Pia hapa kuna zile salamu ambazo tunazitumia katika wakati wowote. Hivi ni zile salamu zinazofaa asubuhi. Unakumbuka asubuhi ni kama kusema good morning, na kuna zile zinazofaa, zinafaa asubuhi, zinafaa jioni, pia zinafaa wakati wa usiku. Hizo salamu nazo ni tofauti. Nazo ni tofauti tofauti. Kama mnavyoona kuna shikamoo, shikamoo. Unawasikiliza watu wengi wakisema shikamoo. Hii ni salamu inayotoa na mtoto kwa mkubwa. Hivi mtoto ndiye anayesema salamu ile, akisema kwa mkubwa shikamoo, naye mkubwa akamjibu marahaba, marahaba. Ha? Shikamoo, marahaba. Kama mtoto anaambia baba yake, shikamoo baba. Na baba akamwambia mtoto wake marahaba. Tunaelewana vizuri? Pia kuna ile salamu ambayo tunaitoa kama hujambo. Hujambo. Anaposema hujambo, unamjibu nini? Hivyo unaweza kutumia ujambo katika asubuhi, unaweza kuitumia katika wakati wa jioni, na pia unaweza kuitumia katika wakati wa usiku. Unapotaka kabisa unaweza kutumia salamu hii kwa sababu inafaa nyakati zote za usiku. Anapokuambia hujambo, unamjibu nini sasa? Unamjibu si jambo. Hujambo, si jambo. Hujambo mwalimu, si jambo. Hivi una jambo? Anaposema si jambo ni kumaanisha kuwa sina jambo. Pia kuna salamu ambayo pia tunaitumia kama assalamu alaikum. Assalamu alaikum pia ni salamu ambayo tunaweza kuitoa pawe wakati wa jioni, wakati wa asubuhi pia na wakati wa usiku. Hii salamu inafaa hizo nyakati zote. Hivi mtu akikwambia assalamu alaikum ni kama na wewe unamjibu wa alaikum salam. Tunaelewana? Je, mmezizingatia salamu hizi? Lazima muzitie moyoni, muzitie moyoni na musizisahau kwamba mutazitumia katika nyakati mbalimbali. Hivi msije mkazichanganya kwa sababu hizi salamu kabisa ni tofauti tofauti. Msije mkazichanganya, mzitumie vizuri vizuri. Kwa heri, tuko pamoja, tukutane kesho Mungu akipenda.
Gana Action, niba ushaka kwiga indimi, gana Action, ushaka kuba umusirimu, gana Action.